Sababu umeamua mwenyewe. Ila kikubwa kwamba unapoenda lazima uwe makini sana. Utakapoenda inawezekana ukajichanganya katika magrupu ambayo yasiyofaa, ukahatarisha maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa kwamba kuwa na busara, usijichanganye katika sehemu ambazo hazistahili. Sawa bwana? Tumeelewana vizuri, baadaye sije tena ikaleta matatizo. Unaenda huko unakuja na kukosa kwa namna nyingine. Sasa katika vitu vya hatari hatari sio vizuri. Pia kuna vitu vingine vya hatari endapo unapojichanganya katika makundi ambayo ya wale watu wasioeleweka. Anaweza mtu kafanya la kufanya huko, amekurupushwa anakimbiza, yeye kapita, wewe sura yako inakuwa geni machoni mwao. Kwa hiyo matokeo yake wanakuja wanakukamata wewe, wanakuungia wewe, wanakupiga mpaka unapoteza maisha. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana juu ya hilo.
Basi haina shida, mimi nitajitahidi kufanya hivyo unavyoniambia.
Sawa. Pia kuna ndugu zako upande wa mama yako. Kama utawatafuta, kuna mama zako wadogo upande wa kikeni. Kuna mama zako wadogo. Sawa bwana, wako Magomeni Kagera. Ukienda hapo ukifika, kama utatafuta huyo mtu, unaweza ukampata, na ukimpata basi unaweza kukurahisishia. Na pia kama sikosei picha yake inaweza ikawepo ndani. Ngoja nikaiangalie.
Sawa.
Kama bahati nimeikuta iko juu juu, nafunua mto tu naikuta iko juu juu. Huyu ni mamako mdogo, anaitwa Esther.
Ah, Esther.
Esther yuko Magomeni Kagera. Wa siku nyingi sana, wako siku nyingi, miaka mingi wako pale. Nenda mtafute mtu huyu. Mimi nakupatia baraka zote mwanangu. Utakapoenda basi uwe mwenye kufanikiwa katika hayo makusudio yako ambayo unayo uliyokusudia na katika malengo yako uliyopanga. Acha nikupe baraka zangu.
Sasa mimi nashukuru, mimi nakisha mimi nitafanikiwa.
Sawa.
Basi mimi ngoja acha nikachukue vitu vyangu ili kujiandaa.
Nakutakia safari njema. Haya mwanangu.
We dogo, hebu njoo kwanza, njoo.
Shikamoni.
Vipi? Mbona unashangaa shangaa, unaenda wapi?
Nimetoka Gombero Tanga, nimekuja kutafuta ndugu zangu wapo Magubani Kagera.
Kwa hiyo unaenda Kagera?
Ndio.
Ah, sasa Kagera mdogo wangu, mbona umechelewa sana? Yaani Kagera limbakia gari moja tu mdogo wangu. Lakini usijali, nitakufanyia mpango upate tiketi. Una 15,000 hapo?
15,000 sina, na shilingi 13,000 tu.
Lete.
Ah, samahani, nilikuwa naomba kama kuna sehemu ya kuweka chaji mkaniwekee chaji ili niweze kupata mawasiliano na ndugu zangu.
Ah, unataka nikuwekee chaji? Haina shida, lete. Usijali kabisa. Poa, tuanze tuamchukulie dogo tiketi. Sasa mdogo wangu, kaa hapa. Wewe kaa hapa, tulia. Hakikisha uondoki mpaka tunakuja, sawa?
Sawa.
Ah, poa, ngoja tukufuatie tiketi mdogo wangu.
Ah, ndugu yangu, hapa ndo mjini na hii ndo Kagera. Siku nyingine kuwa makini.
Hivyo hivyo tuone tunafikia wapi. Karibu sana.
Asante.
Ah, ila subiri nimwambie mama mwenye nyumba aje nikutambulishe, sawa?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Ah, mama samahani.
Bila samahani.
Nimekuja kukutambulisha huu mgeni wangu. Ni mtoto wa dada yangu marehemu. Kaja mjini kutafuta maisha saa. Ndio akakutana na mimi.
Anatokea wapi?
Gombero.
Gombero. Ah, Gombero huko. Mchana mnakula ubwabwa tu. Au umetuletea na sisi?
Hamna.
Haya bwana mwanangu, karibu. Hapa ndo nyumbani kama alivyokuelekeza mamako mdogo. Sawa. Mwanangu, kama kweli umekuja kutafuta maisha, tulia, tafuta maisha. Kama umekuja kuna mambo mengi, hapa mjini ndo umeyakuta. Maana huko Gombero hamna mambo kupita, hili ndo Dar es Salaam. Si umeelewa? Wezi wako hapa. Walaunga wako hapa. Pombe kila design iko Dar es Salaam hii. Kwa hiyo mwanangu, kama kweli umekuja kutafuta maisha, kaa chini, tafuta maisha. Kama kuja kutafuta mengine, mwanangu, hili ndo jiji la mafunzo. Si umeelewa? Mimi sikwambii hivyo kwamba nakutisha au nafanyaje. Mimi wewe ni mwanangu, mama yako mdogo hapo naishi naye kama mwanangu nimemzaa mwenyewe. Kwa hiyo kama umefika kijana kama wewe, na lika hili ndo lika baya, lika leo mlikofikia. Hili ndo lika lenye majaribu, lika lenye mitihani ya kibao. Kwa hiyo mwanangu nakusihi, kama ukija na moja utafanikiwa, ukija na mambo mengi utaharibikiwa na mwisho wake utakuwa mbaya. Si umenielewa? Kwa hiyo mwanangu, mimi nakukaribisha, karibu hapa nyumbani. Unapojisikia una tatizo lolote na kuruhusu, niambie kama mzazi wako, usiniogope. Rafiki ukishamwona sio mzuri, epukana naye. Si umenielewa vizuri? Endapo utanisikiliza na imani utafanikiwa. Kama utajia mambo mengine basi takuwa sina la kukwambia mwanangu. Esther mama, mimi nimekuelewa. Niko pamoja na wewe.
Nashukuru.
Haya mama. Haya mama, mimi naenda kuendelea na shughuli zangu ndani.
Haya, asante.
Haya asante.
Huyo ni mama mwenye nyumba yangu. Lakini kama alivyokuambia, mjini kuna mambo mengi sana. Ila uwe makini. Sawa?
Sawa.
Basi haina shida, acha nikuangalizie chochote kitu.
Ah, asante.
Huyu hapa mimi. Na huyu mamako mdogo, lakini bahati mbaya mdogo wangu wa mwisho. Huyu hapa marehemu mama yako.
Huyo ndo mamangu. Kafanana na mimi.
Ah, ulisema kwamba umekuja Dar kutafuta maisha. Sasa vipi, niambie una mpango gani?
Ah, ni kweli, lakini mpaka sasa bado sijapata kibarua. Ila kama nitapata basi nitafanya.
Ila usijali. Mimi hapa nami niko pamoja na wewe. Na huko nakofanya fanya mishemishe nitakutafutia vibarua vibarua, angalau ujishikize shikize ama vipi?
Sawa, nitashukuru.
Ila tuachane na hayo. Turejee kwenye picha zetu. Huyu hapa mjomba wako. Hawa watoto wa shangazi hao. Shangazi yangu huyu. Huyu hapa ndio bibi yako.
Huyo ndo bibi?
Mama yetu sisi.
Unasoma, unaona mimi naenda kuoga, kulikuwa unatafuta nini? Naongea na wewe, ulikuwa unatafuta nini huku chooni? Unielewi? Nakuuliza ulikuwa unatafuta nini huku chooni? Eh? Kwa hiyo uliamua tu mawazo yako yamekutuma kwamba mimi naingia chooni, uingie chooni uje uangalie. Kwa hiyo au ndo kijijini kwenu mlikotoka ndo mafunzo mliofundishwa? Eh? Ndo mafunzo mliofundishwa. Sasa nimewachoka. Ndugu yangu, naona mmenipanda kichwani vya kutosha. Twende.
Nisamehe.
We! Twende kwa mzazi wako.
Nisamehe, nisamehe.
Hivi mimi lika lako wewe? Eh? Mimi lika lako? Kwa hiyo uliamua tu utake kujua mama yukoje au vipi, si ndio? Eh? Nakuuliza, naongea na wewe. Mimi lika lako? Au uko kijijini kwenu ndio mafunzo mliofunza kuja hapa mjini? Kwamba ukifika mjini mkubwa usimuogope mtu wote mko sawa, si ndio? Sasa leo siku nyingine sijui kama utarudia. Twende kwa mzazi wako. Twende kwa mzazi wako.
Nisamehe.
Lakini kwa tu ulifikia Esther, naomba ndani mwangu muame. Ndani mwangu mimi tu humu muondoke, sitaki.
Nadhani huko umefikia mbali.
Nimefikia mbali. Esther, mtoto anafikia tu kuja kuchungulia chooni, naomba nimefikia mbali. Huyo mtoto jini. Eh? Huyo ni mtoto au jini? Kwangu mimi tu Esther, kama nimefikia mbali mimi, nisamee mimi, lakini kumbuka Esther, tumeishi miaka mingi sana mimi na wewe. Si umenielewa? Haikufikia hatua hii, lakini mpaka asa kwa muda huu uliofikia, nimechoka mimi. Esther, naomba muame ndani mwangu, naomba muame ndani mwangu.
Zamda, nimekuelewa, nitakaa nitaongea naye, naomba unisamehe.
Kama alikuwa mtoto wa kukuelewa, alishakuelewa siku nyingi. Mtaa mzima umeleta malalamiko mangapi? Watu wangapi wanalalamika kuhusu mtoto wako? Ukumkanya, hujawahi kumkanya? Ina maana ile la kwangu tu leo ndio sema utamkanya. Kwangu mimi tu Esther, naomba tuheshimiane, tumeishi na wewe muda mrefu, ndani mwangu tu naomba muame.
Hapana, mimi naomba unisamehe.
Esther, umeshaletewa kesi nyingi sana kuhusu mdogo wako, lakini sijaona mabadiliko zaidi ya kuzidisha mpaka kufikia hatua kuja kunichungulia chooni. Esther, sina maongezi mengi. Nakuomba ndani mwangu tu hama. Nyumba yangu mimi naomba uhame.
Ila nitakaa nitazungumza naye.
Hapana, mkizungumza tutazungumza kifamilia, lakini kwangu mimi tu naomba muhame. Esther, nakuheshimu sana. Tumeishi miaka mingi sana ndani ya nyumba yangu. Naomba uhame ndani ya nyumba yangu. Sitaki matatizo. Sitaki matatizo kabla tujafikia hatua mbaya. Naomba humu ndani mwangu uhame. Nimemaliza hilo tu, naomba kali fikiria, naomba ndani mwangu uhame. Sitaki matatizo na mtu kabla tujafika mbali. Nimemaliza. Mtu gani kama jini?
Sasa hivi. Ah, Esther. Habari?
Shwari, vipi?
Safi.
Pendeza.
Asante bwana. Vipi? Naona? Wapi?
Nawahi kazini.
Ah, samahani bwana. Ah, Esther.
Kuna dogo moja namuonaga pale kwako mdogo mdogo hivi. Ni nani yako yule?
Mwanangu yule mtoto marehemu dada yangu.
Ah, mwanao, kwa hiyo mwanao sio? Hebu kwani unaishi vipi naye?
Vipi kwanza?
Ah, kwa sababu mimi nilikuwa natoka hivi nakuja hivi na kuja zangu misele. Sasa kuna mazingira fulani hapo nimemkuta kuna nguo ananua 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 afu anapakia kwenye begi. Ile mimi nakaribia kusogea mbio. Namtazama, sikupata nafasi ya kuweza kuongea naye. Nadhani aliponiona tu akakimbia. Sasa hebu kuwa makini naye. Kaa vizuri, ongea naye, anaweza akakuletea shida baadaye. Sawa? Poa. Ila kuwa makini.
Mimi nimekuita hapa maana na maongezi na wewe ambayo sitaki watu wasikie. Maana kuna vitu ambavyo unavifanya wewe mimi sivielewi kwa nini. Yaani kila kukicha napewa maripoti kwamba umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki. Ili hali ulivyofika hapa nilikuonya na kukwambia kabisa kaa utulie, ishi na watu vizuri. Ina maana hivyo ndio vituko ulivyokuwa unafanya huko kijijini, si ndio? Wewe umeenda sijui nyumba ngapi pale umeenda kuiba pale nguo za watu. Taarifa ninazo. Mama ya nyumba juzi sijui tumeenda kumchungulia chooni. Una matatizo gani? Wewe hapo una matatizo gani?
Sina matatizo.
Sasa shida ni nini? Hivi unafikiri mimi nasikia vizuri kila siku mtaani nanyoshewa vidole kwa ajili yako wewe? Nikose amani Kagera hiki wewe. Kwa nini? Eh? Yaani sikuhitaji tufike mbali na wewe. Kama utashindwa kukaa na mimi, tafadhali rudi kwenu. Maana mimi sihitaji balaa na mtu. Sihitaji shida, naishi na watu vizuri. Mama nyumba yangu sijagombana hata siku moja. Lakini unafanya mimi na yeye ananifokea, ananigombeza mimi. Kisa wewe hapa. Watu njiani wananyoshea vidole mimi kisa wewe hapa. Unahisi mimi nasikia vizuri? Tafadhali, sihitaji matatizo na mtu. Kama
Sogea nimalize.
Mwanao mwizi mama. Mwanao kazoea. Mwanao kazoea. Mwanao kazoea mama. Mwanao kazoea. Kazoea. Wewe mama unakula nazo kusema mama. Ushakufa wewe.
Ndio dawa ya mwizi hiyo, ndio dawa ya mwizi mama. Mama unafunga maradhi nini? Aya, chukua mzigo wako.
Basi mama, jikaze basi mama. Huyu mwanao kafa alikuwa mpambanaji huyu. Kafa vitani, huyu kafia vitani mama. Ah, huyu kafa vitani, mpambanaji huyu. Ah, huyu alikuwa mpambanaji huyu. Basi mama usilie. Basi mama usilie. Basi. Basi.